There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Hello, hello, my people. My people, it's hot. It's hot. Na kumewaka, my people. Kumewaka. But there is some secret ambayo nimepata and I'm going to tell you who is an international journalist. Maana sasa ndio mambo yameanza kuingia vizuri, ndio kushikanisha kumeanza kuingia. This is now the reality of who is an international journalist. Manake I believe na ninajua kila mtu amekuwa hapo chini akijiuliza, who is this international journalist? Who is this international journalist? Na kazi yake specific ni gani? Na ni kwa nini akakuja kwa Senior Dave? Na alikuja kufanya nini? Hey, kama umekuwa ukijiuliza maswali kama hayo, uelewi kulianzia wapi, kukaenda wapi, imefika wapi? I'm here now to update you and to tell you kile kitu ambacho kinaendelea. So my people, ile wakati ile live, ile mission ya kwenda Lamu ilikuwa inakuwa prepared, ilikuwa imegusa mioyo ya watu wengi sana. And my people, by the way, ninaomba uangalie mpaka mwisho. That is when you will understand kile kitu ambacho kinaendelea. You will know who the international journalist is. Lakini kama utaangalia tu kidogo hivi na kubwaga tusi na uende zako, you will not understand. Utabaki tu ukiuliza ni nini kimeendelea. Utabaki tu ukiambiwa watu wengine they are goons. Utabaki tu hata, my people, we need sometimes to be keen. Manake ninaweza nikaongea hivi vile ninaongea, mwishowe mtu akaniambia mimi ni gaidi. Kwani nimekuwa gaidi saa hii? Na all the other days we have been together, we have been working with this thing together. Ugaidi umetokea wapi? So my people, ninaomba unisikilize vizuri. Naomba unisikilize. Na by the way, wekea hii video like, because we want to know more, na watu wengi waweza kujua who is an international journalist na kazi yake specific ni gani na alikuja kufanya nini. Nilikuwa nimeanza ile siku, ile mission ya kwenda Lamu ilikuwa imeanza, ilikuwa imegusa mioyo ya watu wengi sana. There are some people, hata wengine they can confess. Kuna watu walinipigia hata mimi simu, mimi niko mahali fulani, mbona hii mambo inaenda hivi, mbona hiki kinafanyika hivi, mbona sijui Senior Dave anaumia, mbona sijui kunaenda nini nini, mambo mengi sana. All in all, watu hawa wote walikuwa wanamtakia Senior Dave mema. Hawa watu walikuwa wanaumia wanapoona Senior Dave anapitia hali ngumu kama ile. That is where the international journalist aliingilia. Alipoingia alianza kutafuta Senior Dave, ama kama atapata DCI Fred ama atapata akina mwenye atakuwa kuna simu ya Senior Dave. Manake at that particular time Senior Dave was not there. But due to maybe kukaa busy hivi up and down, hakufanikiwa. Akawa ametafuta Malaika mpaka akakuja kuanguka kwa Dori. Hiyo imeisha na hiyo iko hivyo vile alikuja. Sasa nataka kukuelezea ni nani huyu an international journalist. Jana kama ulikuwa unaangalia news vizuri, uliona kuna data ambazo iliweza kutolewa. Wacha let me look at it ndio nikupatie something which is very clean. Hata wewe ukiona unaona kweli hii kitu nimesema kitu yenye iko, ndio unaweza ukaelewa who is an international journalist. Na by the way, that video nilitengeneza jana na nikaweka kwa hiyo channel yangu ingine yenye ninaweka mambo ya siasa. Nilishare hapa kwa link na hata I will share it here Ukienda kwa post zangu utaipata hapo. Hiyo channel by the way na muilike na muangalie vizuri hapo. Kuna hii kitu mwenye aliangalia, sijui kama utaona vizuri, hamwezi ona vizuri. Kuna hii kitu ambacho inaitwa ripoti ya KNCHR. Hiyo tume sasa, hiyo kitengo chenye kinaangalilia, wanasema ni hali za kibinadamu, zinaangalilia hali za kibinadamu worldwide, dunia mzima. Huyu sasa international journalist anafori hapo, manake wao ndio wanaenda wanapitia, wanaangalia Kenya inakaa namna gani, wale watu wake wanakaa vipi, masilahi yao ya wananchi wa Kenya serikali imeyashughulikia vipi? Unanigeti kama OCS? Hao watu wakiangalia hivyo ndio wanatengeneza report, wanaituma into that country. Every country huwa inafanyiwa kitu kama hiyo. So kama juzi by the way kumetokea hiyo report ya NHSR, hiyo report imetokea ikaweza kuleta mambo mingi, vile polisi waliua watu, police brutality, kidnapping zilifanyika na mambo mengi yaliweza kuelezewa in that report. Hiyo ndio kazi ya hao international journalist. Na hao international journalist wako na sehemu yao mahali wanakaa, na wako wamegawika katika vitengo mbalimbali, tena vitengo mingi sana na ni wengi. Lakini sasa huyu mwenye alikuja hapa specific ni kwa sababu yeye ni Mkenya, lakini kazi yao ni hiyo yenye nimekwisha kukuambia. Sasa alipokuja na yeye alikuwa ali happen to be in the country at this time, wakati hii mambo ya Senior Dave ilikuwa inaendelea. So na yeye akawa anaangalia, sometimes unaweza ukapata mtu yeyote yule. That is when niliwaambia mara ya kwanza, anybody anaweza akaview Senior Dave. You will not know that huyu mtu ni mzuri ama huyu mtu ni mbaya ama sijui ako vipi. Mtu yeyote yule anaweza akaangalia. So that man alipokuwa anaangalia ile video ya Senior Dave anafuatilia, akawa ako ina concern. Mbona my fellow journalist afanyiwe hivi? Maana Senior Dave anajulikana ni content creator, is a media man. Na mbona serikali ifanye njia kama hii? Mbona serikali itaki kuangalia maslahi ya watu wake? Ndio sasa akaamua kuanza kufuatilia na kutafuta tafuta ni nini ambacho kinaendelea. Hapo ndio alikuja kwenda mpaka yeye kwanza ndiye alikuwa wa kwanza kuanza kugundua Katana hakuwa mtu wa kweli. That is why kama mlikuwa mnafuatilia vizuri, ikapelekea mpaka yule askari mwenye alipeana Katana zile pingu akawa arrested. So my people, I'm telling you, it's hard. Hii mambo ni magumu na ni mabaya. Manake if you can listen well, wakati DCI Fred alisema unaweza ukaenda Lamu ukauliza kesi ya Senior Dave, hata ukaambiwa ile kesi ya Senior Dave haijulikani kwa police station. Manake OCS alikuwa anafanya mambo yake chini kwa chini na kando ya polisi. Alitumia tu polisi kama kigezo, lakini mambo yake yote yanaoperate chini ya maji na hakutaka watu wajue. Ndio manake hata alipokuwa ako mbali sasa hawezi akafika hapo akamanage hiyo mambo yake, hakutumia askari, akatumia jamaa ambaye si askari. Sasa zile pingu, hata kama ni pingu, kama ni bullet, kama ni bunduki, kila mtu anajulikana kile kifaa chenye amepewa na serikali. Ndio yule jamaa mwenye pingu zake ndizo zilitumika kuarrest Senior Dave akawa arrested, akashikwa. That is how bad the situation is. Sasa ndio huyo international journalist akasema no, lazima Senior Dave apate justice.
Na wakati alipata mafanisi, kila mtu anakaa kusema Dennis ni gaidi, Dennis mbona hatumuone vizuri, mbona hafanyi mambo vizuri, ni kama anataka kumsaliti Senior Dave, mbona hivi hivi. Hapo sasa ndio kulitokea mpaka international journalist akaenda kwa IPOA offices kutafuta haki ya Senior Dave. Ndio mambo mengi yakatokea kama hivi. My people, it's hard, kumechemuka, lakini sisi huwa tunazungumza hivi kwa sababu we love Senior Dave na tunataka aendelee kusongia mbele vizuri. Mengi yako na nitakuletea. Wacha sahii niachie hapa. I'm bringing another on my next video. My people, kile kikubwa ambacho tunaweza tukafanya, tuendelee kumwombea Senior Dave. Manake hawa magaidi, Mungu awabariki. Let's meet on the next video.